Mwanzo kabisa nilisema kabisa, mwanzo kabisa, maana maandiko yangu mimi huwa naangaliaga mbele, naifahamu Marekani kiasi chake
Eh, eh, eh,
kwamba haya madeni haya ya hizi pesa
eh,
zinaingiza Ukraine katika madeni yatakayolipa kwa muda wa miaka 300 mpaka miaka 400.
ndio.
Kwa maana yake hapa Ukraine inaingia katika madeni itakayolipa, yani vizazi vitatu mpaka vinne vitalipa.
Eh, eh,
Maana kizazi ni miaka 100.
eh, eh,
Kwa maana yake kwa muda wa miaka 400 watalipa hiyo deni kwa Marekani.
ah,
Maana yake watalipa watoto ambao hawajazaliwa bado watalipa hilo deni.
eh,
Kwa sababu sio kwamba anataka aweke sheria.
eh,
Hela zote ambazo Marekani amezitoa kwa Ukraine sio msaada ule.
mhm, mm, eh,
Sio msaada. Wanaandika huko kwamba ametoa msaada. Sio msaada, hamnaga msaada namna hiyo.
eh,
Wanasema wazungu, no free lunch in Europe.
eh, eh,
No free lunch in America. Naambia hata wanafunzi wangu kwamba hamna cha bure kwa mzungu.
eh, eh, eh,
Sasa unavyoona hela zinapelekwa kule, sio msaada ule.
eh,
Tayari serikali ya Zelensky ina saini madocument huko, na saini madocument, na saini madocument huko. Ambayo ni kwamba Marekani ananunua ile nchi.
eh,
Anainunua. Sasa hiyo kusema kwamba apitishe sheria ni kutafuta uhalali sasa,
ah, ah, mhm,
kwa sababu Marekani wana mfuko wao wa pesa, mfuko wa pesa wanao kwa ajili ya mambo ya dharura, vita vita.
mm, eh,
Na zile hela amechukua kwenye jeshi la Marekani USAF.
ndio. Eh, eh,
Amechukua kwenye jeshi la Marekani USAF.
aha,
Huko ndo kachukua. Sasa ule mfuko kule unayumba. Sawa?
eh, eh, eh,
Unayumba ule mfuko kule, na jeshi la Marekani limegoma.
eh,
Limegoma kuendelea kutoa hela kule kupeleka wapi? Ukraine wamegoma. Sasa analiomba bunge Congress likae chini ndo lipitishe hiyo sheria sasa, waikopeshe Ukraine.
eh, eh, mhm, eh,
Kwa sababu tayari jeshi limetoa, limeshamaliza. Kwa hiyo sasa hivi anaomba bilioni 40.
eh,
Bilioni 40 inapeleka. Kwanza zitasaidia nini bilioni 40?
eh, eh,
Kama kwa siku wenyewe, kwa siku gharama ile vile vita ni bilioni 7 kwa siku.
eh, eh,
Kulipa wafanyakazi, chakula, mafuta, matenki, bilioni 7 kwa siku.
eh, eh,
Na kila alianza milioni 300, akaanza milioni 500, akaanza 700, akaanza milioni 800, akaanza mara madege, ndege moja ya Marekani ambayo hata uzipeleka kule, hizi za kawaida hizi
eh, eh, eh,
ni dola za Marekani milioni 500 mpaka milioni 700, ndege moja tu.
eh.
Akipeleka ndege 10 ni shilingi ngapi mkuu wangu?
Ai, eh,
Ni trillions of money anatoa pale yule jamaa.
eh, eh, eh,
Sawa. Sasa hoja ni kwamba nilimwambia Malioja kwenye group, nilimwambia Malioja vizuri kwamba, na amenikubalia.
eh, eh, eh,
Nikamwambia kwamba huyu bwana huyu Marekani huyu
eh, eh,
yaani
eh,
hizi hela zitakuja kumtokea puani Joe Biden muda si mrefu.
ndio.
Muda si mrefu zitamtokea puani.
Eh,
Kwa sababu Wamarekani hawapendi
na ni kweli kweli kabisa.
Wamarekani. Yaani wana shida zao nyingi kule. Nyingi.
Eh, eh, eh,
Umeona? Sasa huyu jamaa anataka yeye aendelee kusupport. Yaani hawapendi Wamarekani.
eh, eh,
Sasa jiulize tu. Nilikuwa nataka niandike makala. Jiulize mkuu wangu. Jiulize tu kwako.
ah, ah,
Vita vya Afghanistan
aha,
vimegharimu Marekani zaidi ya bilioni 20
ndio.
tangu vianze.
Eh,
Umeona? Haya.
mm,
Israeli yenyewe, Israeli pale yenyewe, Israeli, ile Israeli ile.
eh, eh,
Kila mwaka wanapokea zaidi ya bilioni 2 mpaka bilioni 3 kila mwaka kutoka Marekani.
eh, ndio.
Umeona? Naye angalia upande wa vita vya Syria hapo, Syria
Mhm,
vimegharimu zaidi ya Marekani bilioni 15.
eh,
Umeona? Haya, angalia, njoo huko Afrika wapi?
eh,
Na budget ya Marekani
eh,
ya mwaka huu
eh,
Ni maana ni kubwa sana, sijui imeenda kwenye upande wa jeshi peke yake
Eh,
imefika dola za Marekani bilioni 800 kutoka bajeti ya Marekani ya ulinzi, jeshi la Marekani bilioni 800.
eh, eh, eh.
Na maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi Marekani ametoa bilioni 100 pale Ukraine.
Mhm, mhm.
Sasa jiulize ni kwamba yani ni lini? Nakumbuka Marekani hizo dola sio kama anatoa za kwake, naye ananunua kule, maana Marekani ananunua dola.
Eh, eh, ndio.
Wanaochapisha dola hawa Wayahudi hawa.
Eh, eh,
Maana Wayahudi ndio wanaochapisha dola Wayahudi.
eh,
Kwa hiyo dola moja wanamuuzia Marekani dola moja ndio pasenti yao, wananunua dola.
eh,
Marekani bwana mkuu wangu we Mwakilembe, Marekani anadaiwa trilioni 28.
eh. Mm, mhm.
Trilioni 28 anadaiwa Marekani. Sio unaelewa?
Eh,
Ni pesa nyingi. Sasa angalia, manake deni la Marekani kubwa kuliko uchumi wa Marekani wenyewe.
ndio. Eh,
Atalipa lini? Sasa ndio maana imekuja hoja kwamba huyu jamaa hizi hela ataisaidia paka lini?
eh,
Sababu Urusi wale Urusi wala vita waogopi.
eh,
Umeona? Na mkono kwambia kitu kimoja.
eh, eh, eh,
Haya. Urusi ameingiza tangu vita vianze, ameingiza bilioni 400.
eh,
Tangu vita vianze Urusi ameingiza bilioni 400.
eh,
Ni hela nyingi kuliko ile ambayo aliingiza mwaka jana, mwaka juzi.
eh,
Ndani ya miezi miwili kaingiza bilioni 400 Urusi.
ndio.
Kwa sababu sasa hivi demand ya mafuta ni kubwa.
Eh, eh, ndio.
Watu wanataka mafuta. Watu wanataka gesi.
Eh,
Kwa watu wananunua nyingi kama akiba ya baadaye.
eh,
Angalia China, angalia India.
eh,
India amedouble. Yaani mafuta aliyoagiza mwaka jana kutoka Urusi, yeye kanunua mara mbili ya mwaka jana.
eh,
Amedouble.
eh, eh,
Yaani India amenunua mara nyingi, China amedouble. Na India manake India sasa amemsaidia Urusi sasa.
eh,
Kwa Urusi mpaka mwaka uishe huu,
ndio. Eh,
ataingiza zaidi ya trilioni 1.
eh,
Kwa trilioni 1 ambayo manake uchumi wa Urusi utarudi kama ulivyokuwa mwanzo.
eh,
Na Urusi kule amepiga bandari, kapiga bandari kule. Mkuu Mwakilembe, Ukraine anapoteza dola za Kimarekani milioni 70 kila siku.
eh,